Karibu katika channel yetu ya T4B Skills. Kama kawaida, kumbuka kusubscribe katika channel yetu. Mafunzo yetu tunayatoa bure ili tutambue kwamba mafunzo yetu yanapatikana bure na yanafikia walengwa husika. So, leo nataka nikuoneshe namna ya kudownload na kuinstall WordPress. Hii unaitumia bure ambayo tutaitumia AWS. Itakuwa kwenye EC2. So, ukiwa na akaunti yako ya EC2, login kwenye EC2. Hapa tunaenda ku Cape Town. Una click host zone. Kwa sababu channel yetu hii tunaenda kunani kwenye EC2. Una click EC2. Baada ya hapo tunaandika instance. Uh-oh. So kama unavyoona tuna run instance, click instance. So unaona kwamba hakuna instance yoyote, kwa hiyo tuna launch one. So hapa ndo tunatakiwa tuandike instance yetu, lakini kwenye domain hapa, kwa sababu sisi tunataka tu WordPress, tunakuja hapa kwenye WordPress market. Baada ya hapo kuja kwenye WordPress market, tunataka tu hii hapa ndo AWS market. Baadaye tuna search, tuna click hii WordPress. Yes. Continue. Key pair name T4B skills. Downloading. And make sure T4B skills not necessary. Baada ya kuandika hiyo, unaangalia maelezo yote yatakuwa yako sahihi. Uhitaji kubadilisha kitu chochote kwenye EC2 hapa. So unakuja una launch. Unasubiria baada ya muda kadhaa ikiwa inaingia. So hapa imefanikiwa, ambao unaiona EC2 yetu hii hapa. Unaweza ukaizoom. So hapa inachukua muda kidogo ku run. Kwa hiyo hii ndio EC2 yetu ambayo iko kwenye tumehost kwenye thousand instance yetu ambayo tumehost kwenye nani ya Bitnami. Kwa so huwa inachukua muda kidogo kuhakikisha kwamba ina run. Instance state imeshaanza ku run, bado tunasubiria hii status check. Kumbuka kwamba hii hapa T3 dot b micro ni kwamba inakuja kwenye ile WordPress Bitnami ambayo inakuwa ni bure mwaka mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaitumia, na pendekezo unaweza ukaitumia. So let's see here.
Oh, bado ina run. Alright. Kwa hiyo hapo imecheck, ina double check zimepasa. So unaendaje kwa kuingia kwenye domain yako ya WordPress, account yako ya WordPress? Kitu tunachoenda kukifanya hapa ni kwamba tuna click hii hapa EC2, alafu kuna e open public IPv4 address, tuna click, unai click yo. Baada ya kucopy hiyo hapo, unakuja unaipaste hapa, una click. Oh Jesus, sure. Oh okay, I got you. Yeah, account ya WordPress yako ndo hii hapa. So ukitaka uloge kwenye account yako, mfano utaweka mkwaju WordPress ile ya WP admin. So unaweza unaweka admin, ndo hii hapa. Sasa unakuta kwamba hizi password za kuingia hapa unazitoa wapi? Kwa maana una password. Sasa unafanyaje kufika hapa ili kuingia hapa? Kwa sababu hapo unakuwa hauna password bado. So kitu cha kufanya hapa ni kwamba unarudi huko instance, una click e instance, una click action, monitor and troubleshoot, una click monitor and troubleshoot, una click get in system. Hapa ndo utakuja kwenye, utashuka chini. Wait, wait, wait. Okay, let's open this one. Ndo hii hapa. So hapa ndo unaenda kutafuta password yako ambayo utaenda kuiona sehemu. Kwa hiyo let me show you. Yeah, password yako ndo hii hapa. Kwa hiyo hii hapa una select copy. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa ni kwamba username unatumia user. So hapo unaandika user, hapo unaandika password yako. So let me do something here. Una login ndo kama hii WordPress yako inafunguka. So kilichobaki hapa ni kuiweka sasa kwenye domain yako. So kitu ambacho kinatakiwa kufuata hapa ni kuweka hii WordPress kwenye domain yako. Hii ndo njia rahisi ya kufungua, na hapa hivyo unaweza ukaitumia. Nakumbuka kwamba kuanza kubadilisha sasa username na kucreate account yako, unaweza ukaanza sasa kubadilisha username, weka email, create account, weka WordPress account yako, website, change nani, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hapo unaweza ukaitumia kama unavyotaka. Agare, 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 agare. Asante kusubscribe katika channel yetu ya T4B Skills. Kama kawaida yetu, tukutane kwenye next video namna gani sasa unaweza ukaihost ikatumia email yako. Asante, ikatumia domain, kuhost kwenye domain yako. Hii ni njia rahisi ambayo unahitaji kulipia kwenye WordPress, sababu inakuwa inakupa details zote za.